Ndugu wananchi, mtakumbuka kwamba tarehe 22 Mei Wizara ya Afya ilitoa tamko kwa umma kuelezea taarifa ambazo ilikuwa limetolewa na Shirika la Afya Duniani tarehe 16 kwamba kumetokea na mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nyani katika nchi ya Uingereza, na mpaka ilipokuwa imefika tarehe 20 mwezi Mei tayari Shirika la Afya Duniani lilikuwa limetangaza watu 38 walikuwa tayari wameshaugua ugonjwa. Na tarehe 24 mwezi wa 7 Shirika la Afya Duniani limetangaza ugonjwa huu, yani wa homa ya nyani, monkeypox, kwamba ni tishio la kimataifa afya ya jamii, tunaita Public Health Emergency International Concern, ambapo ugonjwa huu jinsi unavyoambukizwa ni wa virusi, na dalili za ugonjwa huu mara nyingi natokeza kwa wastani wa siku 5 hadi 21 tangu mtu kupata maambukizi. Na dalili moja kubwa ambayo nani sana na inajiweka tofauti sana na nyingine ni vipele ambavyo vinakuwa vina majimaji au usaha, lakini kichwa kuuma, homa, mwili kuchoka, na wakati mwingine hasa hasa kwa watoto wachanga na wale ambao wana upungufu wa kinga mwilini inaweza kupelekea kifo. Na haya tunaona haya malengelenge au hivi vipele vyenye usaha mara nyingi ni kwenye viganja vya mkono na miguuni. Na mara nyingi ugonjwa huu sio mkali, na wakati mwingine unafanana sana na tetekuwanga, na unapona ndani ya muda mchache ya wiki chache toka kuambukizwa. Sasa kumekuwa vivyo na maswali kwamba namna gani unaambukizwa ugonjwa. Ni kwamba ugonjwa unaambukizwa kutoka kwa wanyama jamii ya nyani, panya na wale wanaitwa kindi ambao ndio wanabeba virusi hivi vya monkeypox au homa ya nyani. Pia mtu anaweza, mwenye dalili anaweza kumwambukiza mwingine, hasa akiwa ana majeraha kwenye ngozi yanayoonekana na yale ambayo hayaonekani. Kwa hiyo vile vile hata kwenye macho, kwa sababu kuna kujigusa kwenye macho, pua, mdomo. Vile vile matandiko yale ambayo yametumika, matandiko, mashuka ambayo yametumika na mtu ambaye ni mgonjwa. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye sio mgonjwa afa na majeraha anaweza akapata uambukizo. Lakini cha muhimu sana ambacho tunakisema sisi kama Wizara ya Afya na serikali ni wananchi kuondoa hofu, kwa maana Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunaendelea kufuatilia ugonjwa huu katika nchi ambako unatokea, ambapo mpaka sasa hakuna mgonjwa aliyetambulika na kuthibitishwa na ugonjwa huu hapa nchini.